Na wewe sio wewe.
Wewe tena koma, yaani tena ukome. Wewe ni mtoto, hutakiwi kuniingilia kwenye mambo yangu mimi kama mama yako. Alafu kitu ambacho hukijui, unapomwangalia Malesa, muangalie kama unamwangalia baba yako. Yaani tena kama itakupendeza, ni vizuri zaidi ukimpa na shikamoo baba.
Bi mkubwa unafeli ujue. Mimi nakupangilia ndonga walai unafeli bi mkubwa. Kwa sababu dakika za mwisho ujue wewe umepambana na mzee mpaka ile anafikia hatua anadanja. Mimi najua huu ndo ulisi wangu. Ndoto zangu mimi zitakuja kukamilika katika hizi mali. Sasa wewe dakika za mwisho unapokuja kuruka na vitoto vidogo kama hivi hapa, dharau ujue bi mkubwa. Unanizalilisha mimi mwanao, shua nakwambia. Mimi mtaani kote huko itikeli masela wote ile wanakubali, hawana mpanga, hawana ile ngolo anje. Nikipita kila mtaani nikina panga la shaba, akina chogo chuma wote hizi hapa hizi. Wanajua ile ting sing sagwa manenga exa ba ama patizanska ama ngogo kapita. Wewe unaita pigo gani bi mkubwa? Unakuja kutembea na vitoto vidogo hivi hapa hivi. Itakupa nini hivi? Zaidi ya kunizalilisha mtaani. Unafeli bi mkubwa. Mimi nakwambia walai unafeli.
Gozi mwanangu, heshima ambayo unapewa huko mtaani ni huko mtaani. Hapa utabaki kuwa mtoto kwangu na mimi ndio kila kitu humu ndani. Wewe una mamlaka gani kumfukuza mtu au kuingilia tu mambo ya mama yako? Malesa ni furaha ya moyo wangu. Baby, pole sana kwa aliyokukuta. Haitajirudia tena. Na hakikisha itakuwa ni mwanzo na mwisho. Nitalifanyia kazi ili kwa ukubwa zaidi.
Au sio? Baridi. Wewe si unataka iwe hivyo? Baridi. Sema nini? Mimi sitaki uniingilie katika vipindi vyangu. Kwenye vipengele vyangu wewe niache na maisha yangu. Sitaki leo unianze kunisomea kesi, oh sijui habari za wizi acha, sijui nini usisangalai mtaani nini ile usiruke na watu, niache. Wewe si unataka njia hizo kila mtu ile aruke na maisha yake baridi. Sema mtoto unamponza huyo. Walai nakwambia mtoto unamponza huyo. Wewe hizo pigo ukija kuendelea nazo mimi siku utakuja kusikia hata kibanda nimekisukuma hivi. Wewe si unataka kuniletea ile pigo za kila mtu ile angalie baridi. Fresh.
Baby, mimi nakuomba wachane naye. Huyu ni mtoto, atabaki kuwa kama mtoto. Na mimi nimekupenda na wewe ndio furaha ya moyo wangu. Kwa hiyo mimi nitahakikisha wewe nakulinda, unakuwa salama usiku na mchana.
Sawa, nipatie basi hiyo pesa niondoke.
Wewe na wewe mpaka udai, hii ipo kwa ajili yako baby. Hiyo itakusaidia matumizi ya siku mbili hizi hapa, ikiisha utaniambia.
Jamani. Sasa mbona pesa yenyewe kidogo? Hii si inaishia tu kwenye nauli pale. Hem, kumbuka basi nilikuomba pesa matumizi mwezi mzima ili nisikusumbue tena. Au unapenda mimi kila siku napokuja kuja hivi?
Kukuona pia mbele ya macho yangu ni furaha yangu. Kwa hiyo kuhusu swala la pesa usijali, nitakutafutia.
Hapo na feli hapo. Hem niongezee basi hata kidogo.
Nitakutumia kwenye simu.
Sawa. Ndio maana nakupenda.
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka, sijui mama yake, sijui baba yake. Naombeni msaada ndugu zangu. Mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Ehe, nilijua tu kwa utakuja. Umepata taarifa kutoka kwa mke wako?
Yaani wewe unanichanganya sana ubongo wangu. Kwanza nina machungu na wewe, usifikiri nimesahau. Bado ninalo akilini. Wewe umeamua kunilia ngumu. Kwa nini unang'ang'ania vitu vya watu hapa mjini? Unapenda vitu vya bure. Mke wako akupa taarifa.
Mamjumbe, sio kwamba sipambani, mimi napambana sana. Na pia mimi najua kama nadaiwa kodi. Hivi leo tu nimetoka kutafuta kazi, lakini sijapata kazi. Lakini vile vile wakati narudi nimeweza kuokota mtoto huyu. Kwa hiyo nimejaribu kutafuta wazazi wake, lakini wazazi wake sijawapata. Nimejaribu kuuliza watu wengi, lakini imeshindikana. Na siwezi nikachukua hatua tu ya kuweza kukaa naye. Nimeamua kufuata sheria. Kwa hiyo mimi nimemleta kwako ukiwa kama mjumbe, ujaribu kukaa naye, kwa maana mimi siwezi kukaa naye. Hali yangu wenyewe tu ni ngumu.
Wewe unazuga. Unakumbuka kilichotokea? Umefika umekuta mashtaka kwa mke wako, umekuja umetafuta gia ya kujijia hapo, kuja tu kujibaraguza. Huyo mtoto umemkuta wapi? Yaani mtu kabisa atupe mtoto kama wewe kai tu anamtupa baba upite muokote wewe. Watu wote hao wanaopita wasimuone, umkute wewe tu.
Mjumbe, isitoshe mimi hata mke wangu pia nimempelekea mtoto, amekataa kutokana na ugumu wa maisha. Mimi nilikuwa nakuomba tujaribu kukaa.
Sasa sikiza nikwambie, mshike kwanza. Nimemuona mtoto umemuokota, si ndio? Ila mimi kama mjumbe, uwezo wa kukaa na huyo mtoto sina. Maisha yangu najua mwenyewe, kulala yala, kuamka toba. Kwa hiyo nakuruhusu huyo mtoto mchukue, nenda naye nyumbani. Ila mimi nitaandika ripoti. Kwa likimkuta la usiku, likimkuta la mchana, utawajibika wewe. Huo wema ulioutenda uendelea nao hivyo hivyo wewe na mkeo. Huyo mtoto mimi hapa hawezi kubaki.
Sasa mimi nitamalizia vipi? Na wakati ukija kuangalia, mimi nishatafuta sana kuhusu wazazi wake, nimekosa. Na mke wangu mwenyewe ameweza kuniambia kuwa huyu mtoto labda nimezaa na mwanamke mwingine nje. Kwa mimi nanuia ugumu, ndio maana nimeamua mimi nimlete kwako.
Sasa naweza nikawa na mwanamke lakini msaidizi sina. Maisha yangu mwenyewe unayajua, mpaka nitoke ndio nielewe. Mtoto nitakaa kumwangalia saa ngapi? Kwa mimi ushauri wangu, kakae vizuri na mke wako, ongea naye. Kwa huyu mtoto ni sadaka yenu, nyie kaeni mumwangalie. Ila nimempa wiki hii moja. Nataka muondoke kwenye ile nyumba. La sivyo, ombi langu nikubalie.
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka, sijui mama yake, sijui baba yake. Naombeni msaada ndugu zangu.
Babu, hii kazi ni wa kumfanyia mpumbavu. Babu, mzigo vipi hapa mama ja?
Oya, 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 yule jamaa yuko wapi mwanangu?
Yaani akaangalia
Jamaa katia chooni. Ah, jamaa nguvu kweli mshaji wangu.
Endelea,
Ah, oh, na msikie nikamwangalia.
hebu mcheke. Cheke.
Unafanyaje sasa?
Mwanangu mimi na mawazo yangu Kim.
Mawazo yako vipi babu, upo kazini, kazi za watu hizi. Ukifukuzwa kazi inakuwa vipi?
Sawa, wewe nenda, mimi nakuja.
Sio unakuja bosi anaondoka kuangalia gari, kuna watu tushapewa hela wamekuja kujificha huko.
Wewe uko pale.
Uelewi au? Changamka, bosi anaondoka kule hi. Bwana kukimbia kama chizi. Nyinyi ndio mama left group nyinyi. Kazi hamtaki kufanya, sijui mnakamfanya nini nyinyi watoto ni.
Oya Bimdashi. Mazingira yetu yapo.
Yapo.
Sikia nakwambia. Nipe kinusu ya hiyo. Ni wake, si unajua? Au sio?
Ngoja mimi.
Mapenzi yananiliza, mapenzi hayana huruma, mapenzi Acha nilewe pombe, wendo mke wangu pombe, wendo mtoto wangu pombe, wendo pesa zangu, nakupenda pombe. Pombe, mbona unaniongezea majonzi nangu?
Asante.
Samahani, nimekuwa kukalisha nje shoga yangu. Nimetoka sasa hivi ndani kufanya usafi hata kuja kauka.
Ndio nje.
Samahani, utanisamea shoga yangu. Vipi mume wa jambo?
Mume wangu nishaachana naye huko.
Nishamwacha kwa nini?
Mwanaume nakaa mimi mtoto wa kike. Yaani hana mbele wala nyuma, ndani ya kueleweki, yeye mwenyewe haeleweki. Hata kunitunza mimi hawezi. Mwanaume aina gani? Unaweza kuishi na mwanaume kama wewe shoga yangu?
Na huyo kale ni yuko wapi?
Hai, tena babake, nitembee naye.
Hivi shoga yangu unajielewa kweli? Kwani yule kale ni bado ni mdogo, ukamwacha kwa babake, utamwachaje kwa babake mtoto bado mdogo kama vile?
Mwenzangu hapa najitafuta. Ni mimi nianze kuungana na mtoto najitafutaje sasa?
Mtoto anakuzuia nini kutafuta wewe?
Mama, nitembee na begi mgongoni. Kila ninakoenda na begi mgongoni la mtoto. Ah, nimemwachia mzigo wake mimi.
Unajua unachekesha. Wewe ni mdogo wangu pia ni rafiki yangu. Mimi napenda nikupe ushauri. Maisha sasa hivi wanawake wa mjini hatutegemei wanaume. Wewe shida yako nini tu moja? Kila kitu unategemea wanaume na ndio maana unabadilisha. Si ndio? Wenzako sasa hivi tuna vikoba, tuna mikopo, tunaendesha maisha. Hivi unioni mimi sasa hivi nina hela na biashara zangu. Wewe unashindwa kufanya biashara na ukamlea mtoto wako. Mambo ya ndoa ya watu mimi hayanihusu shoga yangu. Kwa nini ndani kutoka kushaka maana yake hata.
Simu yako naita huko. Simu yako naita.
We dada ukinipenda umejiumiza. Wewe dada ukinipa moyo wako.
Simu yako imeingia message.
Yes.
Baby, samahani kwa kilichotokea jana. Mbona kuita baby? Na samahani kwa kilichotokea jana.
Huyo dalali, hebu achana naye basi, nakuomba mpenzi wangu.
Kutoka kwenye udalali mpaka kwenye baby jamani.
Hivi kwa nini napenda tugombane gombane?
Haya sawa. Maliza tuondoke.
Wewe unazuga. Unakumbuka kilichotokea? Umefika umekuta mashtaka kwa mke wako, umekuja umetafuta gia ya kujijia hapo, umekuja tu kujibaraguza. Huyo mtoto umemkuta wapi? Yaani mtu kabisa atupe mtoto kama huyo kae tu anamtupa baba upite muokote wewe. Watu wote hao wanaopita wasimuone, umkute wewe tu.
Sijui baba yake, naombeni msaada.
Kwa mimi ushauri wangu, kakae vizuri na mke wako, ongea naye. Kwa huyu mtoto ni sadaka yenu, nyie kaeni mumwangalie. Ila nimempa wiki hii moja. Nataka muondoke kwenye ile nyumba. La sivyo, ombi langu nikubalie.
Mtoto wa nani?
Kama unavyojua, mimi pale nakaa mwenyewe, sina mume. Kwa mimi mali zote zile nazimiliki mimi kama mimi. Ila kuna vitu ambavyo na mimi nakuwa nahitaji. Ila wewe ni mtu mzima bwana, nikwambie hivyo unaelewa.
Mamjumbe, mimi unisimamisha hapa, sielewi yani point yako ni nini. Alafu isitoshe mimi na haraka naenda kazini. Hebu jaribu kuongea kwenye point, yani nenda straight kwenye point. Yani sababu ni nini yani?
Usiniite mjumbe. Niite Madam Koleta. Alafu ni mara nyingi nimekufuata kwa kila design, nimekuonyesha kila kitu ambacho kinajulikana kabisa kuwa huyo mtu anahitaji nini kutoka kwangu. Lakini wajifanya uelewi. Mimi nakupenda.
Umenipenda mimi? Mamjumbe, unajua wewe ni mtu ambaye unaheshimika sana hapa mtaani. Alafu isitoshe wananchi wengi wanakutegemea sana wewe. Kila mmoja anapokuwa na shida zake lazima akuone wewe. Alafu isitoshe wewe ni mama nyumba yangu. Na kitu kingine mamjumbe, wewe si unajua mimi nina mke. Unanichanganya kwa sababu ujue mimi nakuheshimu sana. Tunaishi maisha yote mimi na wewe tunaheshimiana. Nashangaa unakuja kuniambia kitu kama hicho. Alafu kitu kingine ni mama nyumba yangu. Alafu kitu kingine mimi na mke wangu. Kwa kama nina mke wangu mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Mke wangu mimi nimetoka naye mbali sana.
Mke wako kitu gani? Wewe utamwambia? Unajua pale mimi ni mtu mkubwa. Kwa hiyo mimi nawe tutafanya siri, hakuna mtu yeyote atajua. Afu wewe pale utakaa tu free. Mimi sintokuita mpangaji wangu. Afu unaniambia unaniheshimu. Watu ambao hawaheshimiani hawezi kuambiana jambo la heri kama hili.
Mamjumbe, tafadhali, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Mke wangu nampenda sana katika maisha yangu. Mke wangu ni mmoja kati ya wanawake ambao sioni chochote katika hii dunia ambacho yeye anafanana nacho. Mke wangu ni special kwangu. Mke wangu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwake. Na sikutegemea hata siku moja mke wangu niweze kuona machozi akilia kuhusiana na mimi kuwa nimefanya ubaya. Hapana.
Kikweli siwezi. Siwezi kabisa. Mamjumbe, mama nyumba yangu, tafadhali ondoa akilini hilo swala. Kuhusu masuala ya kodi wala usijali. Ingawaje mimi sina kazi, lakini nitapambana mimi kodi nitakupa.
Mimi sijakuomba kodi. Na hivi unajua madaiwa miezi mingapi? Sasa basi, usiponikubalia ombi langu pale mtahama.
Ina maana hizo kelele za mwizi ninazozisikia huko nje, mwizi ni wewe? Hivi Gozi mwanangu, utabadilika lini? Hivi unataka waje wakuue au unachotaka ni kitu gani? Hivi unajua Gozi, tabia zako unazozifanya utakuja kuletea madhara mpaka mimi. Utakuja kuniua mama yako. Nimeshachoka kuzisikia hizi kelele za mwizi. Yaani nimetoka huko hata mawazo kama ni wewe sikuwa nayo na kukuta ni wewe. Hivi wangekukamata ungekuwa kwenye hali gani mpaka sasa hivi? Unajua Gozi, nimekuzaa lakini unanichosha. Yaani imefika sehemu sasa, yaani najuta. Yaani mimba yako labda ningeitoa, ningekuwa na amani, ningeishi na amani. Yaani sijui nifanye nini. Yaani mtoto mwenyewe ndio wewe. Babako ameshafariki. Wewe ndio ulikuwa nakutegemea, ni wewe ndio kichwa cha familia humu ndani. Usimame wewe kama baba kuniendesha mimi mama yako. Angalau na mimi nione faida ya kuzaa. Lakini wapi? Yaani wewe natamani kusema bora hata ungekufa wewe basi babako akabaki.
Ni mkubwa. Mimi naomba tusifuatiliane. Kwa sababu dakika za mwisho mimi nilikupangilia ndonga kuhusiana na mambo yako unayoyafanya hapa mtaani. Lakini hukutaka kuelewa wala hukutaka kusikia. Na hii yote unayataka wewe. Mimi nilikuwa niko tayari kuchange kabisa ile kubadilisha mbanga zote niishi ile maisha ya kweli. Lakini wewe unajua ndo unavuruga bi mkubwa. Kwa sasa mimi hapa siwezi kubadilika, niache na mbanga zangu, niache na maisha yangu mpaka wewe utakapokubali kubadilika. Kama hujabadilika mimi dakika za mwisho utaniona hivi hivi na sangaa, niache bi mkubwa. Mimi hata kama watakuja kuniua na nini baridi, utakuja kuokota mzigo uende kuzika, maana hiko ndo unachokitaka. Wewe unataka kila mtu ile aishi kivyake, tusifuatiliane. Baridi barafu. Ngoja nikapumzike.
Najua sikujui. Sijui wazazi wako. Nimekuokota tu. Lakini Mungu ana sababu mpaka amekuleta kwangu. Lakini mtu ambaye umekuja kwangu, mimi si lolote, si chochote. Sina kazi. Nyumbani nadaiwa kodi. Sasa mimi nitakuleaje? Lakini Mungu amenijalia mimi ni mtu ambaye mwenye roho ya huruma. Yaani siwezi nikakutupa kabisa yani. Siwezi nikakutupa. Nikasema nikuache majalalani, nikuache barabarani. Siwezi. Mke wangu amekukataa. Mjumbe amekukataa. Lakini nakuahidi nitakusaidia. Nitakusaidia mpaka wazazi wako utawaona. Maskini ya Mungu, katoto kenyewe ni kazuri kweli. Sijui imekuwaje mpaka umeacha wazazi wako. Najua sina kazi, lakini nitapambana kwa hali na mali mpaka uweze kupata wazazi wako pia uweze kuwaona. Sawa. Sawa mtoto mzuri. Njoo twende.